Unanipata vizuri?
Toa tu pale.
Na kupata Konstantini.
Ndiyo,
Habari ya asubuhi, habari ya studio radio wako.
mimi nipo vizuri kabisa. Hebu tuambie kwa haraka zaidi kile ambacho kimejiri katika kile ambacho umekishuhudia hapo.
Ya majira ya kuanzia saa 9 usiku wa kuamkia leo katika maeneo ya Vikindu Mkuranga mkoani Pwani kumekuwepo na mirindimo ya risasi kati ya askari wa jeshi la polisi wakijibizana na watu ambao inasadikika kuwa ni magaidi ambao wako katika nyumba moja katika eneo hilo, na tayari majibizano hayo ya risasi yamekwisha leta madhara, kwani hivi ninavyozungumza tayari afisa mmoja wa jeshi la polisi ameuawa, amepigwa risasi ya kichwa wakati wako katika eneo la tukio, wakiwa katika hiyo nyumba ambayo inasadikika kwamba ina watu hawa ambao wanadaiwa kuwa ni magaidi.
Sikia hii hapa.
Kulikuwa na taarifa mara baada ya tukio la Mbande, tukio ambalo bado fikira za Watanzania zinalitafakari kwa namna ambavyo lilitekelezwa. Wapiganaji vijana, askari wa jeshi la polisi wanne wakauawa kwa kupigwa risasi, na taarifa hizo ndizo ambazo zimekuwa zikifanyiwa uchunguzi wa kina na makachero wa jeshi la polisi ambao ni makini, wenye uzoefu na uwezo mkubwa katika kuchunguza na kupata taarifa. Wakapata taarifa kwamba katika eneo la Vikindu kuna nyumba moja ambamo watu hawa mara baada ya kutekeleza tukio lile la Mbande walikwenda wakajificha humo, na hapa kikosi cha jeshi la polisi kikafunga safari kuelekea katika hiyo nyumba. Inasadikika pindi walipofika katika hiyo nyumba, askari huyu ambaye ni mkuu wa kitengo cha kuzuia majambazi kanda maalum Dar es Salaam, Thomas Njiku alikaribia, alisogelea ile nyumba, na hapo ndipo watu hao walipoweza kufyatua risasi ikampata kichwani na kupoteza maisha papo hapo.
Subiri kidogo.
Askari huyu Thomas Njiku amehamishiwa jijini Dar es Salaam hivi karibuni akitokea katika mkoa wa Manyara, ambapo huko pia alikuwa ni mkuu wa kitengo hiki hiki cha kuzuia majambazi, ili aje asaidie katika harakati hizi za kupambana na vitendo hivi vya uhalifu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na mpaka sasa ninavyozungumza ni kwamba bado askari wa jeshi la polisi wanaimarisha ulinzi katika nyumba hiyo ambayo tayari imezingirwa na askari hao kwa lengo la kuwakamata au kuwaangamiza watu hawa ambao mpaka sasa bado wamejificha katika hiyo nyumba.
Na Masau Bwire, mara nyingi milindimo ya risasi inaponguruma huwa kunakuwa na taharuki kwa watu ambao wanakuwa maeneo ya karibu.
Kwa hiyo
Pengine hali imekuwaje katika maeneo hayo?
kwa taarifa ni kwamba kuanzia hayo majira ya saa 9 pindi majibizano hayo ya risasi yalipoanza, wakazi wa maeneo ya Vikindu hawakuweza kutoka nje, hawakuamini ni nini ambacho kinaendelea. Walidhani pengine wamevamiwa, ni vita inaingia katika eneo hilo, kwa sababu majibizano ya risasi yalikuwa ya hali ya juu, na pindi tukio hili lilipokuwa likiendelea, ndivyo hivyo nguvu ya askari ilivyoongezeka, na ndivyo hivyo mirindimo na milipuko ya risasi ilivyokuwa inazidi kuongezeka.
Subiri nakupigia. Subiri nakupigia. Subiri nakupigia.
Kwa hiyo hivi ninavyozungumza ni kwamba tayari jeshi la polisi limehamia Vikindu. Kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam, Kamishna Simon Nyakoro Sirro, wako katika eneo la tukio, na vijana wengine wapambanaji kuhakikisha kwamba watu hawa wanatiwa mbaroni. Watu hawa pengine kama si kutiwa mbaroni, basi chochote kitokee juu yao, lakini wahakikishe kwamba kama sio kuuawa, kuangamizwa, basi wakamatwe, pengine waweze kuhojiwa zaidi kutokana na haya matukio ya uhalifu ambayo wamekuwa wakiyatekeleza, na hili ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo, na mpaka sasa bado wako katika umuhimu hizo za mapambano. Jeshi la polisi wakijitahidi kutaka kuwakamata watu hawa, na wao wakijitahidi kutaka kujiokoa kutoka katika mikono hii ya askari wa jeshi la polisi.
Naam.
Lakini kwa vyovyote vile sidhani kama jeshi la polisi kwa namna ambavyo wameimarisha ulinzi katika eneo hilo, namna ambavyo wamezingira nyumba ambamo inadaiwa magaidi hawa wamejificha humo,
Ndio.
Jamaa naongeni, niko Mbeya.
kwamba watatoka salama. Lazima ama watakamatwa wakiwa hai ama wataangamizwa wakiwa ndani ya hiyo nyumba. Kwa hiyo tunasubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea dhidi ya askari wapiganaji raia na mali wa amani watakavyo wataka hili katika mapambano ambayo yamekuwa makali sana ndani ya eneo hili la Vikindu Mkuranga hapa mkoani Pwani.
Unauliza.
Nikushukuru sana Masau Bwire kwa taarifa hiyo.
Na pengine tutaendelea kupeana taarifa kadiri ambavyo tukio hilo litakapokuwa linaendelea na pale ambapo sasa itafikia hitimisho, ni nini kimejiri, ni nini kimefanyika kuhusiana na tukio hili la kigaidi ambapo magaidi hawa sasa wanapambana na askari wa jeshi la polisi katika nyumba hiyo waliojificha Vikindu Mkuranga mkoani Pwani.
Naam. Asante Masau Bwire kwa taarifa hiyo. Naam, moja kwa moja mpenzi msikilizaji, ni taarifa hiyo ya moja kwa moja ni yale ambayo ya